So that we can know how to translate.
Tungeliona kama ndani ya kundi kuna wale ambao wasikie Swahili ama Luganda.
We would love to know in our midst if there is somebody who doesn't understand Swahili and Luganda. You don't understand those two languages.
Kuna wale ambao wasikie Swahili na Luganda?
Do we have anybody who doesn't understand Swahili and you don't understand Luganda?
Sababu unaweza sikia Swahili lakini usikie Luganda, ama unaweza sikia Luganda hutasikia Swahili. Wako kati yetu?
At least you can have one of the languages.
Na imani hakuna. Kuna wale wanasikia Swahili,
We believe there are those who can understand Swahili.
sababu na mtafsiri wangu anaongea kwa Kiingereza,
So if I'm talking in English,
na imani ya kwamba wale ambao hawatasikia Swahili watasikia Kiingereza.
those who don't understand Swahili, you'll understand English.
Amen.
Amen.
Kusudi sisi sote tuweze kubarikiwa pamoja.
I think I go to Luganda if there is none who doesn't understand. Yes. Okay. Thank you.
Asante sana.
Mwebale nnyo.
Mwezi ambao umekwisha,
Kati mwezi oguwedde
tulikuwa tukizungumzia juu ya shukurani.
Tubadde twogera mu kwebaza Mukama.
Mahubiri yote tumekwisha kupata katika mwezi mzima
Omwezi gwonna gwe tuzze nga tuwulira
ilikuwa ya kutuonesha juu ya shukurani
nga batugamba okwebaza
ama jinsi ya kushukuru,
oba engeri gye tusobola okwebaza.
Na ni leo ndio tumeisha kamilisha hizo mafundisho
Kati leero lwe tukomekereza okusomesebwa okwo
kupitia shukurani zetu ambazo tumeweza kumtolea Mungu.
Okuyitira mu kwebaza Mukama, okuyitira mu biweebwayo.
Hata kwetu sisi wanadamu,
Kati ffe ng'abantu,
unafurahi wakati unapofanyizia mtu kitu
weebaza omuntu bw'akukolera ekintu
ama unapofanyizia mtu jambo fulani,
oba omuntu n'omukolera ekintu,
unafurahi wakati unapoona huyo mtu akishukuru,
weebaza okulaba nga yeebazizza,
sababu wakati anaposhukuru
kubanga bwe yeebaza
inakupatia vile tena courage ya kuweza kumsaidia siku nyingine.
Ekyo kikuwa amwagaanya oba amaanyi ag'okumuyamba neera.
Inamaanisha ya kwamba
Kitegeeza
wewe ambao unayesaidiwa
kati gwe gwe bayamba,
ni wewe ndio utapatia courage ya yule aliyekusaidia kusaidia siku nyingine,
gw'olina okuwa oyo amaanyi akuyambe neera,
ama ni wewe ndio utakayemdécourager sikusaidia yake siku nyingine.
Oba gw'ogenda omumala amaanyi aleme kuddamu okuyamba.
Amen.
Amiina.
Hii jambo ambayo tunafanya leo tunaifanya mbele ya Mungu.
Kati kino kye tukoze leero Tukikoze mu maaso ga Katonda.
Tunaonesha kwamba tumekuwa reconnaissant kwa kazi ambayo Mungu alitendea kwa mwaka uliopita.
Tulaze nti tutegedde ebyo Katonda byatukoledde omwaka oguwedde.
Tumeonyesha ya kwamba tumeona mambo ambayo Mungu alitutendea kwa mwaka ambao uliopita.
For we have seen the good things that the Lord has done for us last year.
Hivi mimi najua kwa sasa mahali Mungu ipo, anasema hao watu sababu wamekuwa na moyo wa shukurani,
So we know now where God is. He says, these people who are thanksgiving,
na mimi nitaendelea tena kuwabariki zaidi.
I will continue blessing them more and more.
Amen.
Amen.
Hivi Mungu ataendelea kutubariki kulingana na jinsi tunakuwa reconnaissant kwa yale ambayo anatutendea katika maisha yetu.
So God will continue blessing us According to the way we recognize what He has blessed us with.
Amina.
Amen.
Naendelea kusema chochote mtu atakachopanda
And He says, whatever you will plant,
ni kile kile atakachovuna.
It is what you will harvest or what you will harvest.
Amen.
Amen.
Hivi tukipanda kwa choyo,
If we plant,
akubariki kadiri ulivyotoa.
He doesn't bless according to what
Anakubariki zaidi na jinsi ulivyotoa.
He doesn't bless you according to what you gave. He blesses you more.
Amina. Hata kama shamba yetu unapandaka kilo 10 ya maragi,
Even in our gardens, you plant 10 kilos.
Lakini unapovuna unavunaka kilo 10 ya maragi.
When you harvest, do you harvest 10 kilos?
Unaweza panda kilo 10 ya maragi, lakini unaenda vuna kilo 100 ama 200 ya maragi.
You can plant 10 kilos of beans and you harvest two sacks of beans.
Ile kilo 100 200 ilitoka wapi?
Where did those 100 kilos come from?
Ni nani ndiye alitia hiyo kwa udongo?
Who put it in the ground?
Amina. Hivi usidharau ile ambayo umetoa leo, Usione ukubwa wake ama udogo wake, ila kuwa na imani kwamba Mungu atakubariki zaidi kushinda yale ambayo
Don't undermine what you give. Don't look at the quantity. Let us believe that God will bless us more.
Sababu Mungu yeye anaangalia nao roho, anaangalia roho ambayo
Because God looks at our hearts.
He looks at our hearts as we give.
Ukitoa kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu.
If you give generously, you will harvest generously.
Amina.
Amen.
Hivi ilikuwa tu nani fupi
It was a short recap as we close last month.
ya kufunga hiyo mwezi ya shukrani. Hivi kwa leo tuacha tuingie katika somo yetu ya leo.
Let us go into our theme today.
Leo tuko na somo ambayo ina kichwa
Our theme today,
inasema kushuhudia Kristo ni mapashwa ya Mkristo.
testifying the Lord is a must to a Christian.
Kushuhudia Kristo ni mapashwa ya Mkristo.
Testifying, giving thanks.
Kushuhudia Kristo
Wow, that is testifying.
ni mapashwa ya Mkristo.
Testifying Christ is a must to a Christian.
Hivi tutasoma katika usomo wetu ambao tuliweza kusoma.
And we will go into the reading that we read,
Tutaalika wasomaji wetu.
and our readers will read.
Tutasoma kwa lugha mbili.
We will read in two languages,
Tutasoma kwa Swahili
in Swahili
na kwa Kiingereza.
and in English.
Kama tusome kwa Luganda sababu wako na nafanya.
It seems very many people understand Luganda. We can read in Luganda.
Tusome kwa Kiswahili na Luganda.
Let us read in Luganda and Swahili.
Karibu kwa msomaji wa Kiswahili kisha tusome na kwa Luganda pia.
Swahili and Luganda.
Matendo ya Mitume
In the book of Acts, chapter 8,
sura 8 shairi ya 9 mpaka 16.
verse 9. Verse 9 to
Matendo ya Mitume sura 8 shairi ya 9 mpaka 16.
the book of Acts, chapter 8, verse 9 to 16.
Inasema hivi: Na mtu mmoja jina lake Simoni alikuwa amefanya uchawi katika mji ule, akishangaza watu wa Samaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Amen.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ulioitwa mkubwa. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza na uchawi wake kwa siku nyingi. Lakini wakati walipoamini Filipo akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Hata Simoni mwenyewe aliamini. Hata Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akakaa na Filipo, akashangaa akiona alama na maajabu. Nao mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakatuma Petro na Yohane waende kwao. Wakashuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu. Says, kwa maana yeye hajawachukia bado hata mmoja wao, wamebatizwa tu katika jina lake Bwana Yesu. Amina.
Amen. Amen.
Kwa lugha ya Kiganda, nani ana Biblia ya Luganda?
In Luganda, the book of Acts, chapter 8, verse 9 to 16.
Wagamba bwe wati: Waliwo omusajja erinnya lye Simooni eyali omufumu omwatiikirivu mu kibuga omwo, era nga yeewuunyisa nnyo abantu bonna mu Samaliya. Yeeyogerangako nti muntu mukulu era wa kitiibwa. Era abantu bangi ab'ekitiibwa n'abatali ba kitiibwa baamwogerangako nti, omusajja oyo ge maanyi ga Katonda agayitibwa Amangi. Ne bamussangako nnyo omwoyo olw'ebyobufuusa bye yakolanga. Naye bwe bakkiriza obubaka bwa Firipo ng'abuulira ku bwakabaka bwa Katonda n'erinnya lya Kristo Yesu, abasajja n'abakazi ne babatizibwa. Awo ne Simooni yennyini n'akkiriza era n'abatizibwa, n'agobereranga Firipo buli gye yalaganga. Era ebyamagero Firipo bye yakolanga, Simooni n'abyewuunya nnyo. Awo abatume abaali mu Yerusaalemi bwe baawulira ng'abantu mu Samaliya bakkirizza ekigambo kya Katonda, ne babatumira Peetero ne Yokaana. Bwe baatuuka ne basabira abakkiriza bano abaggya bafune Omwoyo Omutukuvu, kubanga yali tannaba kubakkako,
Mapashwa ya Mkristo.
You tell your neighbor that testifying the Lord is a must to a Christian.
Acha tuone kushuhudia ni nini.
Let us see what is testifying.
Kushuhudia ni kutangaza
Testifying is proclaiming
ama ni kutoa ushuhuda
or to give your testimony
kuhusu mambo yale uliyoyaona
to give a testimony of what you have seen
ama mambo yale uliyoyasikia
or things that you have heard
au mambo yale uliyoyagusa.
Or things that you touched.
Haleluya.
Amen.
Kushuhudia ni kutangaza ama kutoa ushuhuda kwa kitu ambacho ulikiona
Testifying is to testify of things that you saw with your naked eyes,
ama kwa kitu ambacho ulisikia ama kwa kitu ambacho uligusa.
things that you heard, Things that you touched.
Lakini hapa kunakuwa washuhuda wa aina mbili.
Here we have two kinds of people that are testifying.
Kunakuwa wale washuhuda ambao waliona,
There are those who testified by seeing, they touched, and they heard.
waligusa na walisikia, Wale wanaoitaka wa témoin oculaire ama wa témoin direct.
Those are
The direct witness.
Direct, First-hand witnesses.
First hand witness.
Thank you.
Wanakuwa washuhuda direct sababu gani?
Why are they direct witnesses?
Sababu waliona na walisikia na waligusa.
Because they saw, they heard, And they touched.
Mbele ya kuendelea na hiyo somo, acha tuone Yohana ya kwanza.
Before we continue, let us look at First John.
Yohana ya kwanza sura yake ya kwanza.
First John chapter 1.
Yohana ya kwanza sura yake ya kwanza, taanza kwa mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
First John chapter 1.
Yohana ya kwanza sura yake ya kwanza, kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
First John chapter 1 from the first verse to the third verse.
Kusudi tuweze kuelewa kitu ambayo inaitwa mshuhuda ama kushuhudia.
So that we could understand What is testimony.
Yohane wa kwanza 1 mpaka 3 inasema hivi: Neno lililokuwa tangu mwanzo, ambalo tulilisikia, ambalo tuliliona kwa macho yetu, ambalo tulilitazama na kulipapasa kwa mikono yetu, kwa habari za neno la uzima. Nasi tumeona na tukashuhudia na tukahubiri kwenu ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukaonekana kwetu. Lile tuliloona na kulisikia tunahubiri kwenu, ili ninyi vile vile mupate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Amina.
Amina. Some kwa Luganda.
Ogamba bati: Tubawandiikira ku kigambo ow'obulamu eyaliwo okuva ku lubereberye, gwe twawulira, gwe twalaba n'amaaso gaffe, era gwe twakwatako n'engalo zaffe. Obulamu bwalabisibwa era tubulabye, tubuweerako obujulirwa, era tubategeeza obulamu obutaggwaawo obwali ne Kitaffe, era ne bulabisibwa gye tuli. Tubategeeza ekyo kye twawulira era kye twalaba, mulyoke mutwegatteko, mubeere bumu naffe, era musse kimu ne Kitaffe awamu n'Omwana we Yesu Kristo. Amiina.
Amen.
Amina.
Amina.
Hizo shairi ya Yohane
Those few verses of John,
inatuonyesha kwamba mitume ama wanafunzi wa Yesu
it shows us that the disciples,
walituletea habari njema
they gave us the good news
kwa vitu ambavyo waliona, kwa vitu ambavyo walisikia na kwa vitu ambavyo waligusa.
for the things that they saw, things that they heard, And the things that they touched.
Amina.
Amen.
Walituletea habari ya Yesu Kristo sababu waliishi na Kristo, walitembea na Kristo, walikula na Kristo na wanajua Kristo mzuri.
They gave us the good news of Jesus Christ because they stayed with him, they walked with him, they ate with him, And they know Christ very well.
Hivi waliweza kushuhudia Kristo ambaye wanamuelewa vizuri, ambaye wanamjua.
So they were testifying Christ,
Amina.
Christ that they know very well.
Ndio maana wanasema Hii habari ambayo tunawaletea, tunawaletea habari ambayo tuliona.
That's why they say the news,
Wanasema tuliwaletea habari ambayo tuliyaona,
the news that they are bringing to us is what they saw, what they heard, and what we touched with our naked eyes.
habari ambayo tulisikia na ile ambayo tuligusa kwa macho yetu. Amina.
Amen.
Hivi wa mitume wa Kristo waliweza kuwa wa témoin direct, kushuhudia Kristo, sababu wao waliona Kristo, walikula pamoja naye.
So the disciples of Christ, for them they were witnesses, first-hand witnesses. For because they saw Christ, they ate with him.
Amina.
Amen.
Lakini sisi
But for us,
nasi pia tuko washuhuda wa Kristo.
we are also witnesses of Christ.
Amina. Lakini sisi tuko washuhuda wanaita wa témoin indirect.
For us, we are not direct witnesses.
Hatukuona Kristo, hatukumgusa na macho, lakini tuko washuhuda wake kwa njia ya imani.
We never saw Christ. We never touched him. But for us, we are his witnesses in our faith.
Tulisikia habari ya Kristo na tunafundishwa juu ya Kristo na tunaamini huyo Kristo, lakini tunamwamini kwa njia ya imani.
We heard the good news and we were taught about Christ. We believed Christ, but we believe him with our faith.
Hapo tunakuwa tofauti na mitume wa Kristo ama wanafunzi wa Kristo, sababu wao wanashuhudia yule ambao waliishi naye, yule ambaye wanajua vizuri,
There is a difference between the disciples, because for them they testify the one that they know very well.
lakini sisi tunashuhudia Kristo kupitia imani.
For us, we testify Christ through our faith.
Acha turudie kwa somo yetu ile ya Matendo ambayo tulisoma, Matendo ya Mitume.
Let us go back to our theme or in the book of Acts.
Hatutaisoma tena sababu tulishaisoma.
We won't read it anymore because we have already read it.
Inatuongelea juu ya watu, muko ndani watu wawili.
There are two people in that text.
Wakati wa usambazo wa kanisa Yerusalemu,
When the church dispersed in Jerusalem,
wakati Saulo alikuwa akisumbua kanisa,
when Saul was torturing the church,
wanafunzi wa Yesu ama mitume waliweza kusambaratika.
the disciples of Jesus Christ, they were dispersed.
Wengine walienda kwa miji ingine na wengine wakaenda kwa miji ingine.
Others went to different cities.
Hivi hapa kuna mtume mmoja
Here we see one disciple
ambaye yeye alikimbilia kwa mji wanaita mji wa Samaria.
who went to Samaria
Huyo mtume wanamuita Filipo.
and is called by the names of Philip.
Filipo yeye alikimbilia kwa mji wa Samaria.
Philip went to the city of Samaria.
Lakini wakati alipokimbilia huko kwa huyo mji, aliweza kutana huko mtu mwingine ambaye wanamuita Simoni.
But when he went to that city, he met another young man called Simon.
Amen.
Amen.
Kuna wakati unapofika ndani ya mji mpya, wewe haujue huyo mji, unakutanaka kila kitu kyote kinakuwa kia mpya kwako.
There's time that you reach a new city and you don't know that city. You see everything new.
Filipo alipofika ndani ya mji wa Samaria, aliweza kutana hapo mtu mmoja ambaye wanamuita Simoni.
When Philip was in Samaria, he met a man called Simon.
Na ule Simoni naye alikuwa pale akiwadanganya watu.
And Simon was there deceiving people.
Alikuwa akiwadanganya kwa njia gani?
How was he deceiving them?
Simoni alikuwa akidanganya watu kwa njia ya uchawi.
He was deceiving them with the sorcery or witchcraft.
Simoni alikuwa mchawi,
He was a witchcraft.
na kupitia uchawi wake alikuwa anafanya
And through his sorcery, he did some miracles.
mamirakle nyingi katika huyo mji wa Samaria, lakini kupitia uchawi.
He was doing miracles through sorcery.
Shida ambayo iliweza kuwa huko, watu ambao walikuwa wakifuata mamirakle za Simoni
What was the problem here? For those who are following Simon's miracles,
hawakujua kwamba hizo mirakle anazofanya anazifanya kwa njia ya uchawi.
they never knew that his miracles are from his witchcraft.
Amina.
Amen.
Watu wa Samaria hawakujua kwamba mirakle zenye Simoni iko nafanya anazifanya kwa njia ya uchawi.
People in Samaria didn't know that the miracles he was performing was from sorcery.
Lakini Simoni yeye alikuwa anajua kwamba hizo nguvu anazifanya kwa njia ya uchawi.
But Simon knew that he is performing through sorcery.
Hivi kuna shida kwa wale ambao wanaofuata mamirakle sana,
There is a problem for those who follow miracles a lot.
sababu na shetani pia anafanya mamirakle na Mungu pia anafanya mamirakle.
Because even Satan can perform miracles. God can perform miracles too.
Wale watu wa Samaria walijua kwamba Simoni ni mtu wa Mungu.
Those in Samaria knew that Simon Was from God.
Hata kuna wale ambao walikuwa wakishuhudia wanasema huyu Simoni iko na Mungu mkubwa.
There are those who are testifying the big God of Simon.
Amina.
Amen.
Namna gisi tunaweza enda mahali fulani,
The way we can go somewhere, for because there are miracles, people are being healed,
sababu kuna mamiracle, watu wiko na pona, watu wiko naona vipofu, viwete wako natembea, tunasema huyu mtu kweli iko na Mungu.
the blind are seeing, the creeping are walking. You said this gentleman is from God.
Lakini huyo mtu ndani yake anajua hii mambo niko nafanya hapa hayatoke kwa Mungu.
But that person knows all that I'm doing does not come from God.
Amina.
Amen.
Simoni ndani ya moyo wake yeye alikuwa akijua hii vitu niko nafanya nina yako basi vinatoka havitoki kwa Mungu.
In Simon's heart, he knew where he's getting his power from.
Amina.
Amen.
Hivi waliweza kutambua
So they recognized
kwamba nguvu za Simoni zilikuwa za uchawi
the power of Simon was from sorcery
wakati Filipo alipokuja.
when Philip came in the city.
Wakati Filipo alipokuja ndani ya mji wa Samaria,
When Philip came in the city of Samaria,
na yeye pia akaanza kuhubiri,
he started proclaiming the gospel.
akaanza kufundisha, na Filipo akaanza fanya miujiza.
He started teaching them. And Philip also performed miracles.
Watu walipona, viwete walitembea,
People were healed. The crippled, they were walking.
ndio watu wakashangaa,
That's when people were amazed.
wakaona kumbe huyu Simoni alikuwa anatudanganya.
They say, what? We didn't know that Simon was lying to us.
Walijua namna gani?
How did they recognize?
Ni wakati Filipo alikuwa akifundisha, sababu Filipo alikuwa ameongozwa tayari na Roho Mtakatifu.
It is when Philip was preaching, because Philip was led by the Holy Spirit, that witchcraft, he also believed.
Huyo mchawi naye pia akaamini.
Simon also believed.
Na pale ndio kwenye Wasamaria waliweza kuwa desi.
That's how they were also,
Wanasema huyu mtu mwenye yuko anafanya mamiracle
because they knew that he's performing miracles.
naye ameamini.
He has also believed Jesus.
Mbona tulikuwa naanza yeye yuko na Mungu mzima, kumbe hakukuwa na Mungu mzima.
We thought that he's performing miracles in the name. We didn't know that he's performing miracles from the witchcraft.
Amina.
Amen.
Hivi Simoni pamoja na Wasamaria wote wakamrudilia Mungu.
Simon, together with the Samaritans, they also believed Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Hivi Mungu, Yesu alisema wakati mimi narudi nitawaletea msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu.
Because our God, he said, when I come back, I will give you a helper who is the Holy Spirit.
Watu wanaweza danganya kwa siku nyingi wakati, lakini Mungu ataleta mtumishi wake ambaye yuko na Roho Mtakatifu.
People can lie to you for some time. But when Christ brings his servant
Sharti huyo Roho Mtakatifu atawaonesha kwamba huyu mtu ni wa uongo na huyu mtu ni wa kweli.
with the Holy Spirit, they recognize that this one is preaching.
Amina. Hivi wakati na Petro na Yohana waliposikia kwamba Samaria imekwisha kumrudilia Mungu,
When Peter knew that Samaria has turned to God, they came,
nao pia wakakuja wakasaidia Filipo kwa kazi, wakaombea watu na watu walibatizwa wengi katika huyo mji wa Samaria.
they helped Philip. They started praying for people. People were baptized a lot in that city of Samaria.
Haleluya.
Amen.
Lakini sababu huyo mchawi Simon
For because of that, Simon with his sorcery, he had been changed.
ni kweli alikuwa amebadilika, alikuwa amerudilia Mungu, lakini bado alikuwa hajapata mafundisho juu ya Mungu.
He had turned to God. But he had not got the actual word of God.
Hiyo maneno yake ya uchawi alizania
For his sorcery, he thought
gisi anapanaka kule vitu kama ni pesa ama ni vitu gani, ataendelea na vile vitu.
the way he normally gives money in his witchcraft things.
Sababu tukifatana na usomi, kuna mahali mmoja huyo Simoni aliweza kuambia Petro na Yohane,
Because when we look into this text, you will see where Simon is telling Peter and John the miracles that you are performing.
anawaambia hizi mamirakli zenye muko nafanya, simuniambie hata niwapatie, kama niwapatie ngapi
Can you tell me how much I can pay you
kusudi na mimi niweze kuwa nafanya tena hizo.
so that I can also perform this miracle?
Hivi yeye alijua kufanya hizo mamirakli inabidi aweze kutoa kitu.
He knew performing miracles, he required to pay something, that's what he knew.
Namna gisi alikuwa anatoa vitu yake huko kwa uchawi, alizani pia na kwa Mungu ataendelea vile kusudi aweze kufanya mamirakli.
The way he was paying money in his society, he thought he would continue doing it.
Hajui kwamba kwa Mungu tumeokolewa kwa neema na tumeokolewa kwa bei ya damani ambayo mimi na wewe hatukuweza kulipa.
He didn't know that in God's kingdom, we are saved by his grace. We have been purchased by a very
Hapana, ni Kristo ndiye aliweza kutulipia.
big price that you cannot pay.
Hivi haiombe uanze lipana kitu kusudi uweze kufanya miracle.
Nothing that you can pay so that you can perform miracles.
Amina.
Amen.
Na Petro alimuhamakia sana, anasema hii maneno uko unaongea, basi toka mbali nasi, toka mbali nasi, sababu alikutana ni shetani ndiye angali naongelea Lakini na huyo Simoni aliendelea kusema, basi ikiwa nimesema vibaya, muendelee kunisamehe na muendelee tu kunifundisha neno la Mungu.
And even Peter rebuked him and chased him away. Simon continued asking for forgiveness.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunamshuhudia Kristo kwa njia ya imani,
We continue testifying Christ in our faith.
Na tuliweza kumjua Kristo kupitia mitume kwanza,
And we knew Christ first from the disciples
kupitia mitume walivyopasha habari njema, injili iliendelea na Injili iliweza kuendelea zaidi pamoja na wamisioneri ambao waliweza toka huko Amerika
who proclaimed the gospel to others. The good news was spread by the missionaries
na wengine walitoka kwa nchi mbalimbali, na hiyo injili iliweza kutufikia hata Hivi na sisi leo tunaendelea kumshuhudia Kristo
from America and other countries. Today we continue testifying Christ
kupitia neno la Mungu, sababu kupitia neno la Mungu ndio tunaendelea kumjua Kristo zaidi, sababu neno la Mungu ndio linatufundisha kujua Kristo na ndio linatuonesha namna gani kuishi pamoja na Kristo.
through his word. Because through his word, that's how we continue knowing him more. Because God's word teaches us to know Christ and it shows us how to live in a Christian life.
Amina.
Amen.
Sasa namna gani utaweza kumshuhudia Kristo?
How can you testify Christ?
Namna gani utaweza kumshuhudia Kristo?
How can you proclaim Christ?
Kitu ya kwanza, kusudi uweze kumshuhudia Kristo,
First and foremost, in order to proclaim Christ,
inabidi kwanza unajua yule Kristo ambaye unaishi.
first of all, you must know the Christ you are proclaiming.
Amina.
Amen.
Wakati nilipoona hii pointi ya kwanza,
When he saw the first point,
ikanikumbusha hii devise yetu ya kanisa Muyenga Baptist.
it reminded him of the budget of Muyenga Baptist Church.
Mimi sijui ni nani aliyefanya hiyo devise,
He doesn't know who did that,
lakini mwenye aliyefanya hiyo kitu, ninaamini kwamba aliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu.
but whoever did that, he believes he was led by the Holy Spirit.
Amina.
Amen.
Sababu mbele uweze kushuhudia Kristo,
For because before you proclaim Christ, it is a must you must know him before you proclaim him.
sharti ujue huyo Kristo ambaye Na kusudi uweze kumjua huyo Kristo, ndio wakati utaweza kumdefendre mbele ya watu.
And in order to know him, that's how you can defend him before other people.
Kwa kwetu sasa, kuweza kumshuhudia Kristo
So for us, in order to proclaim Christ, it is very simple.
iko rahisi sana, sababu wa mitume waliweza kupata shida sababu ya kushuhudia Kristo.
The disciples got problems because of proclaiming Christ.
Kuna wengi ambao waliuawa sababu ya kushuhudia Kristo.
Most of them were killed because of proclaiming Christ.
Kuna wengi ambao walifungwa sababu ya kushuhudia Kristo.
Others were imprisoned because of proclaiming Christ.
Lakini leo sisi tuko na uhuru wa kuweza kumshuhudia Kristo, sababu unaweza enda simama kwa barabara siku mpaka magharibi huko unaongelea juu ya Kristo
For us, we are free to proclaim the gospel. You can stand at the roadside and proclaim Christ,
na hakuna mtu ambaye atakaye kuzuru.
and there is nobody who can block you.
Amen.
Amen.
Tuko ndani ya nchi ya Wakristo,
We are in the country of Christians.
tuko ndani ya nchi ya Waislamu, tuko ndani ya nchi ya makanisa mbalimbali,
We are in the country of Islam. We are in a country of very many religions.
lakini kila mtu anasimamaka na Mungu wake.
But everybody stands with his God.
Unamaliza mahubiri yako, hata kama wanaweza kuwa hawatakusikia, hawatakuya kamata jiwe asema na kupiga.
You finish your preaching, even if they don't hear you, they cannot get stones and stone you.
Amen.
Amen.
Hivi kuweza kushuhudia Kristo inabidi kumjua,
In order to proclaim Christ, you must know him first.
sababu hautaweza kushuhudia mtu ambaye haujui.
You can't proclaim somebody that you don't know.
Kwa mfano, unaweza mtu rafiki yako anaweza kupata kazi mahali fulani,
For example, your friend can get a job somewhere,
wanamwambia shurti tu tunakupatia utafute mtu mmoja ambaye anakufahamia.
and they ask that person to get a recommender.
Wakati utaleta ule mtu akishuhudia kwamba anakufahamu, tunakupatia kazi.
When the recommender comes and testify of Your goodness will give you the job.
Hivi condition kusudi uweze kupata hiyo kazi,
The condition in order to get that job, You must get a referee to
ulete mtu ambaye anakujua. Na ule mtu wakati atakapokuja asema huyu mtu mimi namfahamia, iko vizuri, hakuna shida, mumpatie.
And if that person proclaim good things from you, you will get the job.
Amina.
Amen.
Hivi tuweze kushuhudia Kristo wakati ambapo tunajua ule Kristo,
In order to testify Christ, but we must know him first.
Ama wakati umeweza kumpokea Kristo maishani mwako.
Or when you have received Christ in your life.
Wakati utakuwa umepokea Kristo katika maisha yako,
If you have received Christ in your life,
ndio wakati utaweza kumshuhudia.
That's when you can proclaim him to others.
Sababu utaweza kumshuhudia,
You will be able to testify him
sababu tayari iko ndani yako,
because already is in your heart.
Na utaweza kuonesha kazi ambazo Kristo anafanya ndani yako
And you will show the great work that the Lord is doing in your life Because of other people.
kwa ajili ya watu wengine. Amina.
Amen.
Utaonesha maavantage ambazo Kristo amefanya ndani ya maisha yako,
You will show the advantages that Christ has done in your life,
na zile avantage ndio zitasukuma na wale bado hawajajua Kristo wamjue Kristo.
And it is those advantages that will push others to know Christ.
Hivi kusudi uweze kushuhudia Kristo, sharti uweze kuwa tayari uko na Kristo ndani.
In order to testify Christ, You must have Christ first before you proclaim him.
Amina.
Amen.
Kitu ya pili,
The second item,
uweze kuwa na mafundisho kuhusu Kristo.
You must have the teaching concerning Christ.
Sababu gani?
Why?
Unaweza enda kufundisha mtu
You can teach someone
ambaye yeye anajua Kristo, lakini kwa njia nyingine.
who knows Christ, But in another way.
Amina.
Amen.
Umuletee Kristo na uko na mafundisho pia ya kumfundisha kwa ajili ya
You bring him. You are supposed to proclaim Christ and preach him.
Sababu yeye saa zingine utafikia mtu ambaye yeye anajua Kristo,
You may find somebody who knows Christ.
Nasema mimi najua Kristo, lakini mimi najua Kristo kwamba yeye ni nabii na mwisho.
And he says, "I know Christ." But I know Christ as a prophet and that's all.
Amina.
Amen.
Kuna wale ambao wanajua Kristo lakini wanajua aseme ule ni nabii.
There are those who know Christ, but they know Christ as a prophet, and they end there.
Ni kweli Yesu Kristo iko nabii.
It is very true Christ is a prophet.
Na hata leo yeye ndiyo nabii mkubwa.
Even today, he is the greatest prophet.
Amina.
Amen.
Lakini utamuonesha namna gani kwamba yeye sio nabii tu, ila Yesu,
You will show that person that Christ is not only a prophet.
Yesu ni mwana wa Mungu na ni yeye ndiye Mungu mzima.
First, he is the Son of God. It is him who is God himself.
Utaweza kumuonesha hiyo wakati utakuwa na mafundisho,
You will show that person when you teach him.
sababu na wengine nao pia wanajua Kristo,
There are others who know Christ.
au wanajua aseme ndio tunajua Kristo, lakini Yesu ni mwana wa Mungu,
They say for us we know Christ. But Jesus is the Son of God.
Haiko Mungu.
He is not, for them they know that he is not God.
Mungu ni mwingine na Kristo ni mwana.
They know God is another person and Christ is another person.
Amina.
Amen.
Hivi kusudi uweze kushuhudia Kristo, sharti kuwe na maelema zote kuweza kujibia maulizo kama na haya.
In order to testify Christ, you must have You must have all the elements to answer the questions.
Ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu,
It is true, he is the Son of God.
lakini Yesu ni Mungu mzima yeye mwenyewe.
But Jesus is God himself.
Amina.
Amen.
Sababu tunaona ndani ya Biblia inasema Kristo hakuona umungu wake
Because we see that they are saying Christ did not see
ni kitu cha kushikamana nakyo.
his lordship, so it is something that we need to struggle with.
Inaonyesha ya kwamba wakati Kristo alikuwa duniani,
It shows that Christ, when he was on earth,
yeye hakuwa anakuja sema mimi niko Mungu, mimi niko Mungu. Hapana.
when Christ was on earth, he was not saying, "I am God, I am God."
Sababu alikuwa anasema umungu wangu sikuona hiyo kama ni kitu cha kushikamana nacho.
No. For him, he knew the post of
Alijua kwamba yeye ni Mungu, lakini yeye hakujitangaza kama Mungu.
He knew that he is God, but he did not proclaim that he is God.
Yeye aliomba aweze ku accomplir mission yake ambayo alikuja kufanya.
For him, he wanted to accomplish the mission that he came to do.
Ndio maana niko nasema Mungu abariki sana ule ambaye alifanya hiyo kitu ya Muyenga Baptist.
That's why he says God may bless that person who did that to
Sababu hiyo devise nasema
Because it says,
to know Christ
Kujua Mungu,
To grow in Christ and to make Christ known.
kukomala ndani ya Kristo Na kumtangaza kwa wengine.
Kujua Mungu ama kujua Kristo haitoshi.
Knowing Christ or to know Christ, it is not enough.
Inabidi ukishamjua
It needs when you know Him, you grow in Him.
ukomae ndani ya Kristo.
You grow with Christ.
Na utakomaa ndani ya Kristo kwa njia ya mafundisho.
You will grow in Christ through teachings.
Utakomaa kwa njia ya mafundisho.
You will grow through teachings.
Inaonyesha wakati utamjua Kristo na unapata mafundisho, ndio utafikia ile étape ya tatu ile.
It shows that when you know Christ and you get the teachings, that's when you will come to the
Na ndio vile wakati ile mafundisho ambayo utakuwa umepata, ndio hiyo mafundisho utaleta kwa watu,
so that the teaching that you will have got, it is the teaching that you will proclaim to others.
na ndio wakati utaweza kujulisha Kristo kwa watu wengine,
That you will make him known to other people.
sababu umejua Kristo na umeweza kukomaa ndani ya Kristo, na ndio wakati ambapo utaweza kufundisha huyo Kristo kwa watu wengine.
Because you know him first, you have grown in Christ, and you can proclaim the Christ to other people.
Amina.
Amen.
Kwa wale ambao waliweza kubatizwa leo,
For the candidates that have been baptized,
kuna watu wawili ambao walisha nimarquer sana,
there are those people that I am missing so much.
Walisha sijue, walisha nibariki.
Hey, there are those people that have blessed him so much.
Kuna wawili ambao walinibariki sana.
There are two that have blessed him so much.
Mmoja kati yao
One among others
ni mhubiri kati yetu,
is the preacher in our midst.
anatufundishaka hapa mahubiri,
The preacher normally preaches a word here.
na mimi najua anabarikiaka watu kupitia mahubiri.
And I know that she blesses many people.
Saa zingine kuna na wengine ambao walishakafundisha
Maybe there are those who have preached also.
na wale watu walishakarudilia Kristo,
And those people have turned to Christ.
na wale watu saa zingine kuko wale ambao walishakabatiziwa
And there are other people who have been baptized too.
kupitia ile maneno aliwafundisha,
Through the preacher's words some time back.
lakini yeye na hayabatiziwaka.
But that preacher had not been baptized yet.
Amina.
Amen.
Ameleta watu kwa Kristo na wale watu wanaamua kusema tutabatiziwa.
He has brought people to Christ, and those people have accepted and been baptized.
Sasa swali yangu ilikuwa ni kwamba,
And his question was,
kwa mfano, wale watu ambao amefundisha
for example, for those people that he has taught,
anasema kabisa, umetuhubiri, tumesikia neno la Mungu vizuri, tunaamua kuacha dhambi, tunaamua kufuata Kristo.
they say, "You have proclaimed the gospel, we have accepted Christ. We have decided to leave sin. We are now following Christ.
Sasa tunakuja kwako utubatize.
Now we are coming to you to bless us." To be baptized.
Atawabatiza?
You think he will baptize those people?
Hayabatiziwa yeye,
First of all, he has never been baptized.
amekwisha kuamini Kristo, amekwisha kupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, lakini alikuwa bado hajafanya nini?
He has accepted Christ. He has accepted Christ as Lord, but he had not been baptized.
Hajabatiziwa.
Has not yet been baptized.
Hivi ndugu yetu Rotomio,
So our brother Rutumio, may God bless you so much
Mungu akubariki sana kwa hatua ambayo umechukua leo,
for the big step that you have taken today.
sababu leo unaweza fundisha mtu
Because today you can proclaim to somebody and he says, "I have heard the word.
na akasema nimesikia neno, ninaamua kufuata Kristo na unibatize.
I have decided to follow Christ."
Mimi na Rotomio atambatiza akiwa na furaha,
And you baptize him, and we are sure you will baptize that person.
sababu yeye mwenyewe amejua sasa na mimi tayari nimebatiziwa.
Because for him, he knows already he has been baptized.
Lakini angekuwa anasumbuliwa wakati huyo mtu anakuja sasa nibatize basi, mimi nimeamua kufuata Kristo.
He would be disturbed to get somebody to come to be baptized when he is not baptized.
Hivi itakuwa anashtuka kwa kichwa yake aseme kweli huyu anakuwa nibatize, lakini mbona na mimi sijabatiziwa?
He says, "For sure this one has come. But for me, myself, I have not been baptized."
Amina.
Amen.
Mtu wa pili ambaye amenibariki
The second person that has blessed him,
ni Mama Emily.
Mama Emily.
Amenibariki kwa siku ya leo,
You have blessed us today
sababu hii somo
because for this theme of testifying Christ,
ya kushuhudia Kristo umeweka kwa tendo
you have now put it into action.
na ametuonesha mtu ambaye alisema wakati nitabatiziwa
And you have shown us that when I have been baptized,
usikose kuja kwa hiyo siku yangu.
Not miss to come to see her being baptized.
Na Kama muliona wakati mgeni aliposimama,
If you saw when the visitor stood up,
Mama Emilia alikuwa na furaha, Alisikia na furahi
Mama Emily was excited. She was excited so much
kuona yule ambaye aliita na akubali invitation yake,
to see the person that she called invited, and she honored the invitation. She was so excited.
Alifurahi sana. Hivi kuambia watu juu ya neno la
So to tell people about Christ,
haifate juu ukuwe mwamini mupya ama ukuwe mwamini wa zamani.
it doesn't mind whether you're a new believer or you are an old believer.
Kuhubiri Kristo
Proclaiming Christ,
inalingana na jinsi unavyompenda huyo Kristo.
it is according to the way you love Christ.
Amina.
Amen.
Hivi hautaweza kuhubiri Kristo
You can't proclaim Christ
wakati bado haujamjua huyo Kristo
if you have not known Christ yourself.
na wakati hauyakuwa na bagaji ya kuweza kufundisha watu kusudi kuhusu huyo Kristo.
If you don't have the capacity of preaching the gospel.
Amina.
Amen.
Wakati unaposhuhudia Kristo mbele ya watu,
When you proclaim Christ before other people,
kuna wengi ambao wanaingia ndani ya terrain.
There are those who will accept Christ.
Yeye anadhani iko nafundisha watu kuwaleta kwa Kristo,
For him, he thinks he's preaching to bring people to Christ.
lakini namna gisi iko na waongelea juu ya Kristo
But the way he talks about Christ
haitasukuma wale watu kurudi kwa Kristo.
may not push them to get back to Christ.
Kuna watu ambao
There are other people,
yeye ile kupokea Kristo
for them accepting Christ,
anajikuta anakuwa amejivuna sana, anaonekana amekuwa juu ya watu wengine wote,
for them accepting Christ, they start becoming proud and think they are on top.
na mnaona watu wengine wote ambao bado hawajampokea Kristo,
And they think those who have not accepted Christ,
wote anawaona kama ni mashetani.
all of them are Satan. They haven't accepted Christ.
Amina. Wakati ambapo utaenda kuhubiri Kristo,
When you are going to proclaim Christ,
usikuje na maneno kama haya:
don't come with such words.
"Mimi nimeokoka, wewe bado haujaokoka.
For me, I've accepted Christ. For you, you haven't accepted Christ.
Mimi ni mtakatifu, wewe bado mwenye dhambi.
For me, I am holy. For you, you are still a sinner.
Mimi nitaenda mbinguni, wewe utaenda moto."
For me, I'm going to heaven. For you, you are going to hell.
Mtu wakati unapomtupia maneno atasikia Kristo namna gani?
When you are When you are throwing such words, how will somebody accept Christ?
Kushuhudia Kristo mbele ya watu
Proclaiming Christ before other people.
sio kujivuna
We are not supposed to be proud.
ama kujisifu sababu ya wokovu uliopata.
Or you start You start being proud because of your salvation.
Sababu ile wokovu ambayo unayo unaweza kuipata kwa neema, haukuweza kulipa kitu kusudi uweze kuokolewa, hivi uweze kupatia pia watu wengine njia waweze kuokolewa, waweze kujua yule Mungu ambaye unayemjua.
The salvation that you have, you got it free of charge through grace. You paid nothing so that you can be saved. In order to proclaim the gospel for others to get saved, so that they know the God that you are serving.
Amen.
Amen.
Wakati unaposhuhudia Kristo, lazima ujue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
When you are proclaiming Christ, it is better for you to know that you are a servant of Christ.
Haufanyi kazi kwa ajili ya watu, lakini unafanya kazi kwa ajili ya Mungu, na ni Mungu ndiye Baba yetu ambaye atakaye kulipa kwa kazi hiyo aliyekupatia.
You are not doing the work because of people. You are doing the work because of God. And it is God who is our Father, who will pay you for the great work that you are doing.
Sababu kazi ya kushuhudia Kristo ni Kristo yeye mwenyewe ambaye alituachia.
The great work of proclaiming, it is Christ who left that work for us.
Alituachia hiyo kazi ndani ya Mathayo 28 19 à 20, tutaisoma.
He left us to read that Matthew 28:19.
Anasema, enendeni ulimwenguni pote mukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
It says, go in the entire world, make disciples of all nations, as you baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amina.
Amen.
Tuende katika ulimwengu wote, tuhubiri, tuwapashe mataifa yote
Let us go in the entire world, proclaim the gospel
Na tuwafanye kuwa wanafunzi.
And let us make all to be disciples.
Kuwafanya wanafunzi inamaanisha tunawafundisha
Making them disciples meaning you teach them
neno ambayo tuliyofundishwa.
the word that we are taught to you.
Kisha wafundisha, tunawabatiza.
After teaching them, we baptize them.
Ndio maana unakutanaga wakati tunakuwa ubatizo,
That's why when we have baptism, there is a time for teaching for some time, so that
kunakuwa kipindi ya mafundisho ya muda fulani, kusudi wale ambao watakaobatizwa waanze kuwa wanafunzi kwanza,
those that will be baptized, they first become disciples.
Na waweze kujua kwa nini wanabatizwa,
They know why they are being baptized.
Kisha wanakamilisha
They fulfill now their salvation Through baptism.
hiyo wokovu wao ubatizo. Amina.
Amen.
Hivi haiombe kujigamba ama kujisifu wakati unapoingia ndani ya ulimwengu kwenda tafuta wanafunzi, sababu hiyo kazi siyo ya kwako, ni kazi ambayo Mungu mwenyewe alikupatia.
So it doesn't need, it doesn't need somebody to be proud when you are going to make disciples. The work of proclaiming the gospel was given to us by God.
Na inabidi tuweze kuingia ndani ya shamba kuweza kutafuta wanafunzi.
And we must enter into the garden To look for the disciples.
Ikiwa umekuwa Mkristo,
If you are saved already,
sibaki kwa hiyo etape tu ya kuwa Mkristo.
Don't remain on that level of being saved.
Sharti uweze kukomaa
It is a must that you must grow in Christ.
ndani ya Kristo, Na wakati utakapokomaa ndani ya Kristo, ndio wakati utakapozaa matunda.
As you grow in Christ, That's when you will produce fruit.
Sababu ukibaki tu kuwa Mkristo pasipo kukomaa, hautazaa
Because if you remain a Christian only, without growing, you may not produce fruit.
Tukapanda hapa mti leo na leo inaanza zaa matunda, tutaogopa.
If we plant a tree out here, If we plant a tree today and it starts producing fruit,
Hata tupande mti, tuipatie muda ya kukomaa, kisha ianze zaa matunda.
Let us plant a tree and give it time to produce fruit.
Lakini inaweza kuwa kushangaza, unapanda ile mti,
It may be surprising to plant a tree
unakia angalia tena kisha miezi 6, ile mti ingali pale pale,
after 6 months, that tree is not growing.
Na Biblia inasema mti kama huo itakatwa na inatupwa katika moto.
The Bible says a tree like that, you cut it and throw it in the fire.
Hivi tusikuwe kama hiyo miti
We shouldn't be like that tree that does not grow.
ambayo haikomai, Sababu kama hatukomae hatutaweza kuzaa matunda,
Because If we don't grow, we can't produce fruit.
na kama hatukomae hatutaweza kuleta watu kwa Kristo.
If we don't grow, we can't proclaim the gospel.
Amina.
Amen.
Mkristo sharti ashuhudie Kristo,
A Christian, it is a must that you must testify God.
Na utaweza kushuhudia Kristo wakati umekomaa ndani ya Kristo,
You must testify God when you have grown in Christ.
Na hapo ndipo utaweza kuzaa matunda.
That's where you can produce fruit.
Kuna mwimbaji mmoja
There is one singer that produced this song.
aliimba wimbo, Aliimba, "Nitakwenda kukutana naye na mikono bure bila tunda hata moja, itakuwa haya kubwa."
He produced this song.
Huyu mwimbaji aliyeimba hii nyimbo
For the singer who sang this song
ni wa nchi ya Amerika.
Is from America.
Aliweza tunga huu wimbo,
He composed this song.
Alikuwa tayari amezeeka,
He was already very old.
Alikuwa mzee.
He was too old.
Sasa kulingana na hii wimbo,
According to this song,
inaonekana katika ujana wake
it seems in his youth time, he grew up
aliweza komaa mpaka anaenda fika kuuzee
until he became an old man without knowing Christ.
na hajamjua Mungu na hajapokea Kristo.
He had never accepted Christ.
Sasa huyu mtungaji wa huu wimbo alienda kupokea Kristo wakati amekuwa mzee.
So the composer of this song, he came to accept Christ When he was very old.
Amen.
Amen.
Alienda kupokea Kristo wakati amezeeka.
He accepted Christ when he was too old.
Sasa regret yake ilikuwa
And now he was regretting,
asema, "Nimejua Kristo
"I have known Christ
wakati sina tena Kuweza kutangaza huyo Kristo.
When I have no energy to proclaim the gospel.
Amen.
Amen.
Sasa akakumbuka sema, maana yake nitafika mbele ya Mungu kweli, nitaenda mbinguni,
It meant that he will go to heaven,
lakini nitalomba report, ulifanya nini?
but they will ask for my report. What did you do on earth?
Sasa nasema nitafika bila tunda hata moja.
And he was regretting that I will reach there without any fruit.
Sababu gani? Aliweza kumjua Mungu wakati amekuwa mzee, hana nguvu tena ya kuweza kushuhudia Kristo mbele ya watu.
He knew Christ. He knew Christ when he was old. He did not have the energy to proclaim Christ.
Ndiyo akasema itakuwa haya kubwa sana.
That's why he said it will be very shameful.
Hivi tunaweza kumshukuru Mungu kuweza kumjua Kristo wakati bado tungali vijana, wakati bado tungali na nguvu, wakati bado tungali na wakati ya kuweza kumshuhudia Kristo.
We can thank God to know Christ when we are still youth, when we still have the energy, when we still have the time to proclaim the gospel.
Amina.
Amen.
Sababu tungali na wakati ya kuweza kushuhudia Kristo,
We have the time to proclaim the gospel.
tungali na wakati ya kuweza kuleta watu kwa Kristo.
We have the time to bring others to Christ.
Hivi tusiwe kati ya wale ambao watakaoimba huu wimbo
We shouldn't be among those who will sing such a song
ambao wanasema aseme wakati watanilomba report
that when they are asking for a report,
na sina hata tunda hata moja.
when I don't have any single fruit, what will I say?
Wakati utakutana wengine wako naleta maripoti zao,
Others will bring their reports.
wanaonesha watu ambao waliweza kuleta kwa Kristo,
They show people that they preached to.
lakini wakati wanapofika kwako hakuna hata mtu mmoja ambaye ulileta kwa Kristo.
When they come to you, you don't have even a single fruit or a single person.
Ndio utakutana nasema itakuwa haya kubwa.
That's why you will say it will be so shameful.
Unajua kunakuwa shida wakati wanapokuomba kitu ambacho hauna.
There is a time when somebody asks you for
Kuna wakati unaangalia hata chini, sababu unajua hii kitu ameniomba sitakipata,
something that you don't have and you know you can't have it.
bila tunda hata moja,
Without any single fruit,
itakuwa haya.
it will be so shameful.
Amina.
Amen.
Tunaenda kwa pointi yetu ya mwisho
We are going to the last point.
ambayo inasema juu ya vitu ambavyo vitatusaidia kushuhudia Kristo.
Things that will help us to testify Christ.
Kitu ya kwanza
The first thing
ni kukuwa na neno la Mungu ndani yako.
is to have God's word within you.
Kukuwa na neno la Mungu ndani yako haitoshi,
To have God's word is not enough.
unaliishi pia hilo neno.
You live by the word also.
Kitu ya pili,
Secondly,
tutaweza kushuhudia Kristo
we can proclaim Christ
kwa mwenendo wetu.
in our walking.
Kuna wakati ambapo Petro
There's a time when Peter,
waliweza kumuuliza Petro, wewe mbona unaonekana na wewe ni mwanafunzi wa Kristo?
they asked Peter, Peter, for us we normally see you with this as a disciple of Christ.
Petro alisema, mimi sijue Kristo,
Peter said, "Ah, for me, I don't know him.
sijue Kristo kabisa.
I don't know Christ."
Na wale walikuwa wakiuliza Petro wakasema, unakataa wewe si mwanafunzi wa Kristo,
And those who are asking Peter, "You are saying you are not a disciple.
mbona hata na kuongea kwako kunaonyesha kwamba wewe ni Kristo?
But now the way you talk, it seems you are a disciple."
Petro akasimama akaenda.
Peter stood and he went.
Wanasema, Petro,
They said, "Peter,
unakataa wewe sio mwanafunzi wa Kristo,
you are saying you are not a disciple.
mbona na kwa kutembea kwako kunaonyesha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo?
But now we see the way you walk, you are like a disciple."
Amina.
Amen.
Inamaanisha wakati wewe ni Mkristo, wakati Kristo yuko ndani yako,
It means when you are a Christian, when Christ is within you,
masemi yako, mwenendo wako, tabia zako zinaonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu ama wewe ni Mkristo.
the way you talk, the way you walk, the way you live, must show that for you, you are a child of God.
Amina.
Amen.
Tutaweza kushuhudia Kristo wakati sisi wenyewe tutaweza kuishi Kristo ndani ya maisha yetu.
We can proclaim Christ when we ourselves, when we live according to Christ's will.
Hivi Mungu atuwezeshe mimi na wewe
May God enable me and you
tuweze kuishi Kristo ndani ya maisha yetu, kusudi tuweze Leta Kristo kwa watu wengine.
so that we can live according to His word, So that we can proclaim the gospel to other people and may God bless